Za asubuhi dada. Salama salama, kwema.
Wema.
Na unaunga
Unga umetoka.
shingapi kilo?
Unga kilo 1600, nusu 800, robo 400.
600.
Ndio, ambapo nusu 800, robo 400.
Nusu 800, robo 400. Naomba nusu kilo.
Sembe au dona?
Nipe dona. Ulishaufunga kabisa.
Eh,
Ina maana unafanya biashara ukiwa umeziandaa. Wewe unafaa sana.
niandaa kidogo kidogo hivi.
Vizuri. Sasa utakuwa na nani?
Nini?
Na soda soda zile wanakunywa kunywa watoto zile.
Soda zipo. Kuna mo passion, mo orange, twist lemon.
Passion orange. Okay, nipe hiyo orange hiyo. Si ni tamtamu?
Ya baridi au ya tamtam, ya baridi au ya moto?
Hiyo hiyo ikiwa ya baridi itakuwa vizuri zaidi. Japokuwa napelekea watoto lakini ya baridi mpaka nifike kule itakuwa imepoa. Hivyo bwana. Jumla inakuwa shilingi ngapi?
1400.
1400. Aya.
Asante.
Haya mama, asante sana.
Asante.
Okay, haya.
Bei ghali. Yaani mtihani juu ya mtihani. Bado vitoto vingine visumbue mtaani huku. Unga nusu kilo tu na watoto 12. Tafarani. Sasa hapa itabidi kwanza ninywe kisoda changu. Maana sielewi. Nikipeleka nyumbani hapa sitaambulia. Hapa hapa. Hapana. Hapa sasa hapa. Hebu mfanye kwanza ninywe kisoda changu hapa. Kisema nikipeleke nyumbani hiki watoto wenyewe 12 hawa. Sitapata hata theluthi hapa. Hichi nianze nacho mwenyewe huko. Kipige mwenyewe huko. Kinatoa upepo. Jua kali. Hali ngumu. Vitu bei ghali, mtihani kwelikweli, mafuta bei ghali, unga bei ghali, mchele bei ghali. Sasa kiku hiki kiunga hiki kitatosha kweli nyumbani hiki? Tabidi niende nao tu hivyo hivyo, akapike huu wale hivyo hivyo. Kila mtu ale kidogo kidogo, kudoea doea. Fanyaje? Hiyo midege watu wapaa tu. Sisi tupata shida huku chini. Yenyewe mnapita angani tu. Mnaselebuka. Hali ngumu. Haya bwana, acha mpite na soda yangu mimi. Kila mtu anatesa kwa hali yake na nafasi yake bwana. Alama bwana. Watu waniangalia sana. Unajua nina faidi eh? Haya maisha tu kila mtu anaishi bana. Sipofanya leo nitafanya lini? Kafanye kaburini. Tanywa sasa hivi hapa afu niende nyumbani bila kichupa hivi. Watu wanafaidi. Kuna vitu vitamu duniani jamani. Hiki sio ametengeza na nini hiki? Mpaka mate ataka kumwagika. Wallahi nilikuwa ninachelewa mimi ninakosa vitu vizuri. Na kesho tena nanunua kama hiki. Tume. Mimi nilianza kuhisi mapema tu.
Namuhisi nani bwana?
We mtoto mjalana mwana haramu wewe, umekosa lazi za wazazi wako wewe.
Bwana wewe unakunywa vitu vizuri barabarani. Ndio nyewe wazazi wengine mnapeleka nani, mnaenda mnakaa sehemu huko mnakunywa supu afu watoto wanakunywa uji.
Wewe unataka mimi nifanyeje sasa?
Sasa unakunywaje soda barabarani hapa, kwa nini usiende nyumbani kwako?
Yaani ninakaa barabarani sina hata aibu, niwe na aibu nini? Kwa uchawi huu mfiche mimi mtume. Soda yangu mimi nimenunua bei ghali jamani.
Unalilia soda? Yaani hiyo nakwambia wingi. Wewe watoto wako wanakunywa juisi hiyo. Kwani angalie mzigo wako vizuri. Na unga unao, utakula mpaka unga hapa hapa.
Utapata laana wewe. Hii dunia tu mimi ninakwambia, yani machozi unaoniliza hapa leo mimi utakuja yalipa.
Kana ndani bana. Pole sana.
Hivi kweli kabisa mimi wanifanyia hivi? Soda yangu mimi nimenunua bei ghali mimi. Nimenunua asubuhi asubuhi leo mimi nimejitusu nikasema nisipeleke nyumbani. Watoto wataifaidi, mimi nitashindwa kunywa ninywe hapa.
Utamwagika, halafu na unga utakunywa. Wewe masiara, wazazi wengine mnakuwa na mambo ya ajabu kweli. Wewe unanunua vitu vizuri unakula barabarani, unga unapeleka nyumbani, alafu mwingine unafika mitonge unakula.
Jue kwamba neema za Mungu zipo nyingi. Watoto wanakaa hawajanywa soda mwaka mzima, sijui wewe ndio unakunywa soda barabarani. Sasa unatafuta hela, sijui unatolea. Haunywi soda hiyo nakwambia. Hiyo haunywi. Wewe una watoto, umeacha watoto nyumbani ndio una kazi ya kunywa soda barabarani. Kwa nini usipeleke nyumbani ukanywa na mkeo na watoto wako?
Ushai kupigwa mitama na mtu mzima wewe? Ushai kupigwa mitama wewe?
Pigaje mitama bwana?
Nitakupiga mitama udondokeshe. Na susa sasa, susa. Kula wewe basi. Hey. Kunywa wewe basi. Wewe na mimi nina faidi hapa. Ah, hii dunia jamani, mimi nimepata hasara kweli kweli yani.
Unasemaje hapo?
Nitakupiga mawe. Nitakupiga mawe, nakwambia tena, nikihesabu moja, mbili mpaka tatu nakupiga mawe. Ah. Yaani wakuntia hasara hivi?
Bwana, kwa nini unakula vitu barabarani? Wewe unakulaje vitu barabarani?
Kwani uchawi hii mimi mpaka mfiche barabarani? Kwani wataka wale nini? Wataka nile mavi mimi barabarani? Wataka nile nini barabarani?
Utakula na unga sasa tuone.
Huu uchawi kwani mpaka mimi mfiche?
Kula na unga.
Mimi nakunywa soda yangu mmenunua Ah, yala we.
Mimi nakwambia leo kitu.
Tume.
Kula unga huo bwana. Wewe vitu vizuri unakula njiani.
Jamani dunia mimi.
Vingine ndio unapeleka nyumbani, ngoja uone.
Shanti hasara mimi.
Kula na unga
Unga mimi nimenunua, unajua bei yake no.
ndio tuone sasa. Kula na wazazi wengine mnakuwa sio waadilifu. Wewe unanunua vitu vizuri unakula barabarani, vingine ndio unapeleka nyumbani. Kisa unga ndio maana unapeleka nyumbani. Kula na unga tuone. Bwana nakwambia kula unga. Utaona hapa. Mnaenda kukaa maskani zenu mnakunywa kahawa, watoto wanashinda na njaa huko nyumbani.
Kwani mimi kinywa soda siku moja moja ni mbaya jamani?
Watoto wako tangia lini wamekunywa soda?
Wewe unajua bei ya unga kwanza? Acha tuache kuzungumzia bei habari za soda. Unajua bei ya unga? Unga bei gani sasa hivi? Sasa hivi wewe unajua?
Shilingi ngapi unga?
Unajua bei unga shilingi ngapi?
1000 na mia ngapi?
Kwanza utajuaje? Wewe unakula kwa baba, unalala kwa baba, unakunywa kwa baba, sijui kila kitu wewe.
Ah, unanitaji.
Jamani, unga wote unamwagika, au mtoto kuwa na huruma basi wewe.
Bwana kula. Nataka mpaka ule unga. Usipokula leo sikuachii.
Nitapandisha majini yangu hapa, utakuwa ukai wewe.
Sawa, fanya hivyo.
Utakuwa ukai wewe.
Bwana kula unga. Mimi nataka ule unga. Kwa nini soda umekunywa afu unapeleka unga nyumbani? Kula unga. Utaki?
Unga wenyewe kama huu jamani. Unga wenyewe mchache.
Kula unga.
Cheki jamani, amfanyia israfu mimi jamani, amfanyia israfu huyu mimi.
Bwana kula huo unga.
Wewe subiri nakupiga mawe sasa.
Nakwambia kula unga utaki. Kula unga. Mbona soda umekunywa? Vitu vizuri unakula barabarani, unga unapeleka nyumbani.
Hebu
Alafu ukifika hapo ugali unataka.
kuwa na huruma basi, unga wamwagika waisha unga jamani, unaisha.
Yenyewe kaa kifaranga.
Yala.
Hebu utakoma hapa. Bwana kula unga huo, wewe si umekunywa soda, shushia na unga. Wewe vipi? Enda unafika nyumbani umepeleka unga tena unga wenyewe sijui kilo ngapi, unaenda unafukia mitonge. Mitonge yenyewe kaa kifaranga.
We mitonge na kuhusu nini?
Utakoma.
Basi inatosha mtoto, unatia adhabu mie. Inatosha bana.
Hautaki kula unga.
Basi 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 nisamehe basi kama mimi nimekukosea basi wewe naye.
Haya kula unga. Kula unga basi tumalize basi.
Kwani twatia na aibu hapa barabarani?
Haya kula unga, kula unga bwana.
Mimi nakulaje unga sasa?
Kula unga huo. Hutaki kula unga, wewe si mchawi.
Nakulaje unga mmekuwa nyoka mimi?
Nyoka anakula unga, utakula. Kula unga bwana.
Nakupiga mawe sasa hivi.
Bwana kula tumalizane basi uende.
Mtume sema mawe yenyewe haonekani. Kwanza sogea hapo nakupiga mawe mimi.
Ah.
Ui. Basi kale wewe. Hamna majirani hapo aniletee maji ya kunywa maana nishaathirika. Mtoto unalana wewe.
Unalala na sijui ya kutuma mambo ya bibi yako, sijui babako. Wewe unakula kwa baba, unalala kwa baba. Sawa. Ushantia hasara asubuhi hii, sawa. Mimi ninakuombea dua mtoto. Utafanikiwa kwenye vuvuzela lako, utapiga vuvuzela mpaka uingia kaburini wewe. Subiri.
Unanitia nuksi.
Sawa tu.
Unanitia nuksi. Unataka kuomba dua chafu kwangu? Wewe omba tena na hiyo
Taje mwacheka nini sasa msiokielewa hapa? Hamna haya. Ai!
nikakuua bure. Hebu nenda zako.
Ya jamani, mimi nahadhirika hadharani na nyewe mwacheka. Mafurahi na kunshuti mwanshuti mwanchukua video. Hii dunia sasa hivi imeharibika kweli kweli. We mtoto mchawi wewe, mimi nakwambia. Sasa ninapotea na njia, si niingilie huku, si niingilie huku.
Bwana wewe
Oh, unajua mimi ninakokwenda.
bwana, njia hii huku. Mimi nakwambia njia hii huku, unaenda wapi huko unapotea? Wewe si unasubiria upeleke unga, njia hii huku pita. Unataka upine na tarumbeta?
Unajua vizuri, unajua vizuri.
Hujakojoa tu. Na roho ngumu wewe. Yaani mpaka saa hizi hujajikojolea, mimi nataka ukojoe hapa.
Tafute mawe ya kupiga.
Bwana mimi nimekusamehe. Twende nyumbani bwana. Twende nyumbani. Sasa wewe si nitakuumiza bado unatafuta vitu vya nini bwana? Wewe tulia, nenda nyumbani.
Watu wamejalana dunia hii, mimi ninaumizwa, nyie mnacheka, mnafurahi kabisa, mnaona la mtihani kweli kweli huu. Watu wazima tunateseka sisi, mmejalana tupu nyinyi,
Unataka unipige mawe mimi? Hapa ndo umekoma sasa.
na nitakupiga mawe wewe. Na nikikukamata wewe. Wewe subiri, mimi nakuundia tume safari na kupeleka mpaka bungeni wewe. Wallahi ntume. Wewe subiri wewe. Yaani hujatosheka bado wanifuata mpaka huku. Wanifuata eh? Hujatosheka. Sasa subiri. Yaani wewe kumfanyia hivi mimi? Mimi nitakuonyesha wewe mwaka huu utoboi, mimi ninakwambia.
Unasema?
Huu mwaka ukitoboa labda si mimi.
Unasemaje? Unasema?
Mimi mtu wa pwani ninakwambia. Pumbavu. Utoboi huu mwaka ninakwambia. Ai!
Poa.
Ah! Ai ai ai. Ai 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 ai. Ai ai ai. Ai! Yala.
Hapo bwana ndo vita imeshaisha. Mimi nimeshamaliza na wewe. Hapo hata ukienda safari njema mjomba eh. Mjomba eh. Unaumwa?
Mjomba nani bana we? Mimi na udugu na mamayo. Mimi na udugu.
Bihame, unaumwa? Unaumwa?
Umekosa adabu we mpumbavu kabisa.
Unaumwa, ongea.
Unalana wewe. Mimi ninakwambia.
Umegeuka mbogo tena saa hizi unaumwa? Mimi nakuuliza unaumwa? Haumwi?
Hata nikikwambia unaweza kunitibu wewe.
Utaongea. Nakutibu ndio. Mimi tiba zote na
Nyang'ao mkubwa wewe.
Wewe farasi mkubwa.
Una
Naambia mimi nyang'aa. Pole sana bwana.
Unalana wewe, haki ya Mungu mimi ninakwambia unalana wewe. Utapiga vuvuzela hilo mpaka unazikwa.
Nini?
Utapiga vuvuzela mpaka unaingia kaburini, wewe subiri.
Unasema?
Mimi ndo hujanisikia.
Sijasikia.
Nitakumwagia michanga mimi wewe.
Michanga tena?
Oh.
Nitamwagia michanga nipo kaburini mimi. Wewe vipi? Ongea kiume alafu.
Yaani wewe kumfanyia hivi mimi? Unajua bei ya unga kwanza?
Bei ya unga
Wewe unajua bei ya unga au unaongea tu au unafanya vitu vya kipumbavu? Nasubiri mimi ninakuonyesha.
Sawa.
Mwaka huu ukiumaliza wewe kidume.
Kwa sababu ya bei ya unga au?
Yaani si kwa sababu ya bei ya unga, kwa sababu unayafanya pumbavu wewe.
Vitu vinapanda bei kwa ajili yako. Kila kitu kinazidi, maisha yanazidi kuwa magumu sababu wewe. Mimi nimekupigia makusudi.